Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero Online View. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea kinga ya eneo lako, iwe ni nyumbani au kazini. Nyumbani, kazini, kwenye biashara, shambani au katika kiwanja chako, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kutakuwa na watu wanadhamiria kuja kuweka vitu katika eneo lako ili viweze kuleta madhara yoyote, inshallah, kitu unachotakiwa kukifanya, unatakiwa utafute moyo wa mgomba. Ukishapata moyo wa mgomba huo, utakata vipande vinne. Kwa moyo wa mgomba utaukata vipande vinne. Ukishapata vipande vinne vya moyo wa mgomba, pia utaenda kutafuta vipande vinne vya mti wa mpingo. Ukishapata pigi nne za moyo wa mgomba na pigi nne za mti wa mpigo, utachukua pigi moja kutoka kwenye moyo wa mpingo, kwenye mti wa mpingo na kipande kimoja kutoka kwenye moyo wa mgomba. Utafunga kwa pamoja mpaka upate vipande vinne, vyote vimeshafungwa. Kila kipande cha mti wa mpingo ukifunge na kipande cha mti cha moyo wa mgomba, vitakuwa vimekaa vinne vinne, sehemu nne, ila kila kipande cha mti kina kipande cha moyo wa mgomba. Kwa hiyo hivyo vipande vako vitakuwa vimekaa viwili viwili muda huo, kipande cha moyo wa mgomba na kipande cha mti wa mpingo. Utavisomea vipande vako hivyo vikiwa ni viwili viwili mara nne. Utavisomea Suratul Yasin aya ya kwanza mpaka ya tisa, utairudia kwa idadi ya mara 99. Kisha utaimalizia sura yako ya Yasin, Suratul Yasin hadi mwisho mpaka fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Baada ya hapo ya kupata vizimba vako vinne, utaenda kufukia katika eneo lako husika, katika pembe nne za eneo lako, huku ukiwa umefunga macho. Kila unapotumbukiza kwenye shimo la pembeni ya eneo lako, utasoma aya ya kwanza mpaka ya tisa ya Suratul Yasin kwa idadi ya mara tisa ukiwa umefunga macho, ndipo unafukia. Baada ya hapo, utatia manuizi yako jinsi unavyotaka mbaya wako akifika katika eneo hilo, kitu gani kimtokee, kitu gani akipate, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafanya hivyo kwa kila pembe, kwa manuizi na kisomo, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kutafika wachawi,majini na majambazi katika eneo lako hilo, kitawatokea kitu kisichokuwa kizuri kwao, na ukabaki salama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.